Kwani wewe vipi babu?
Wewe vipi? Alafu si umeshazoea kukaba wanawake? Eh? Njoo kwa wanaume wenzio sasa.
Hivi unanichukuliaje wewe? Kwa unanileta usiku wa asubuhi asubuhi kama hii hapa? Wewe mjomba, kumbe unijue.
Bwana Godfather,
Naam.
mimi nimekuita hapa, kuna maswala nataka tuongee.
Sawa.
Unajua kipindi cha katikati hapa nilikuwa nimetoka, lakini nimerudi nimekutana na kashfa ambazo zinaendelea na maneno ambayo yanaendelea kwamba kwenye ule mpango ambao tuliupanga, kwamba kuna issue nyingine imejitokeza ambayo mimi na mzee wangu tunahusika. Lakini nimekuita hapa ili nikwambie na nikutoe fikra hizo ambazo uko nazo kichwani kwamba sisi hatuhusiki na chochote mzee wangu.
Zungu, unajua mimi na akili sana. Alafu usione ukafikiri labda kwa vile unaniona na kunywa ukaona labda mimi akili yangu akili ya mtoto mdogo. Zungu, hizi game mimi nimecheza kitambo sana. Yaani kama kuna mchezo wowote ambao wewe unataka kufanya au wewe na babako mnataka kufanya, hakika mimi tayari nitakuwa nimeshajua. Kwa sababu hii issue ambayo wewe leo unataka kuniletea unaniuliza maswali kama hayo. Kwanza shukuru Mungu umenikuta katika anga zangu. Alafu niko katika nafasi ya kutulia na kuenjoy. Nilikuwa nataka nikufuate kabisa sehemu sahihi, alafu nikuulize vizuri ni nini kinachoendelea.
Mzee wangu, mimi na imani si mgeni kwako na wewe ni baba mdogo wangu. Kwenye issue ambayo tumeitengeneza watu watatu, siwezi nikatoka pembeni na nikatengeneza kitu chingine ambacho sijawashirikisha nyie. Alafu pia hata baba hawezi akatoka akakuzunguka wewe mdogo wake, na wewe ni baba mdogo wangu mimi, siwezi nikatoka eti nikakaa pembeni na baba tukakuzunguka wewe. How come? Inakuwaje? Yani inakujaje? Hata mimi nilivyopata hizi taarifa kiukweli zimenishtua na pia zimenipa wasiwasi kwa sababu kwenye kitu ambacho tumekipanga sisi inakuwaje mtu mwingine aje aingilie kati? Na mimi nilichoamua, nimeamua kulivalia njuga ili swala mimi mwenyewe. Nitalifuatilia ili swala na baada ya muda mfupi tu nitakupa taarifa.
Zungu, kama utaweza kufanya hivyo, nataka kwanza nipate uhakika kwamba ni kweli utawaleta watu kwa mantiki hiyo na wadhibitishe kweli kwamba huyu mtu hamumfahamu na wala hamjui kinachoendelea. Mimi nataka tukienda kwenye game, sitaki mambo ya kuzungukana. Yaani mimi nataka kitu kilichonyooka. Tukienda katika mifumo ya kuzungukana, Zungu, tutakuja kufika pabaya.
Mzee wangu, ngoja nikwambie tena. Mimi nilitoka nilienda safarini. Na nilivyoenda safarini ina maana vyote ambavyo viliendelea huku nilikuwa sivifahamu. Na nimerudi ndio nakutana na hizo taarifa. Mimi mwenyewe sifahamu chochote kile. Na tena nimekuwa surprised sana kusikia hizi taarifa mzee wangu. Na naomba utuamini, mimi na baba yangu mzee Shah hatuwezi tukakugeuka wewe bwana Godfather, ambaye wewe ni baba mdogo wangu mimi pia na umenilea baba mdogo. Unanifahamu vizuri, nikiongea ukweli unajua, nikidanganya unajua, sina cha kukudanganya wewe. Na kama nilivyokuambia pia, yani ili swala naomba mliache mikononi mwangu, alafu mimi nitawapa majibu.
Sawa, mimi nitakuwa na subira kwa muda fulani, lakini subira yangu huwa ina kikomo, wewe mwenyewe unajua. Alafu siku hizi umeacha kunywa pombe?
Bwana baba mdogo, mimi siku hizi bwana nimepumzika, nipo kwenye soda za nzi.
Utakuwa lakini unapoteza kitu muhimu. Najua bana, bia ina raha yake. Ukinywa bia unasikia raha. Basi unasikia hata Mario anakwambia bia ni tamu. Wewe umeshawahi kuonja ladha ya bia tamu bia? Kwa hiyo bana, nadhani hujakosea, ila kwa umri wako Unatakiwa wakati mwingine uchukue maamuzi magumu, hasa katika masuala ya pombe. Pombe sio nzuri. Mimi nakunywa kwa sababu najua hakuna nilichopoteza wala sina cha kupoteza. Kwa hiyo usije ukaniiga mimi.
Yeah.
Big up sana mzee mzima, nakukubali kwa hiyo.
Wewe umefuta nini hapa?
Hapa nimemfuata mwenye nyumba. Alafu unaniuliza wewe kama nani?
Mwenye nyumba mimi ni rafiki yangu. Shadrack, naomba uondoke.
Kesta, naomba muache na mazungumzo naye.
Latina. Sasa hivi hapo tumetoka kuongea nini? Na hiki unachokisema hapo na uhakika nacho?
Sio kila kitu lazima ukifahamu. Kuna vingine hupaswi kuvifahamu ambavyo viko nyuma ya pazia.
We vipi we? Yaani ukera watu wengine uje nigonge mimi. Ka Goliati.
Latina, mbona kama kuna kitu ambacho mimi sikielewi? Ni mazungumzo gani ambayo ulikuwa unazungumza na Kesta?
Hapana, kila kitu kipo sawa. Alikuwa anaongelea kuhusu chumbani, ndio maana nikamwambia aachane naye.
Basi sawa kama ni kweli. Nilikuwa na mtoko na shemeji yangu. Kuna zawadi kidogo nimewaletea za kwako wewe na yeye.
Sawa, asante kwa kujali.
Hivi Ngosha, kila siku unaniambia unaenda kuongea na bosi, unaenda kuongea na bosi, alafu sioni hata hatima yake. Unajua unanipa shauku na hamu sana ya kuifanya hiyo kazi, lakini sioni matumaini yake. Vipi, umefikia wapi ndugu yangu?
Kaka, najua unatamani sana kuipata hiyo kazi, lakini mimi nimekuambia kila kitu kitakuwa sawa. Kwa hiyo usijali kuhusu hilo. Kuwa na subira ndugu yangu.
Ni kweli unavyosema itakaa sawa, lakini ndugu yangu, hadi lini? Maana naona kama inanichelewesha. Ujue Ngosha, kuna muda mwingine tunakuwa tumechoka, lakini haina budi tuendelee kupambana, maana kutokana na kipato tunachokiingiza ni kidogo sana. Kwa hiyo na ulivyoniambia hiyo kazi, nahisi itanitoa mimi kwenye umaskini au itanipa mimi mwangaza. Ndugu yangu, tunapambana usiku na mchana ili mradi mkono uweze kwenda kinywani.
Kaka, mbona ongea kwa uchungu hivyo? Mimi nishakwambia, mimi na imani kuwa hiyo kazi itakuwa ya kwako ndugu yangu. Kuwa na subira.
Kaka, naongea hivi kwa sababu inaniuma sana. Yaani mtu kuja kwangu na kunitambia eti kwa sababu sina pesa. Ama kweli maskini akilala anaonekana ni mvivu wa kazi, ila tajiri akilala anaonekana kapumzika. Sijui ubaguzi utaisha lini.
Ila usijali kaka, ipo siku hata sisi pia tutalia kimvulini kaka.
Ujue nini Ngosha, nishapambana sana ila sioni mafanikio ya aina yoyote. Labda tusubiri kudra za Mwenyezi Mungu, maana wanakuambia ukiona tunda limeanza kuiva basi lipo karibuni kuoza. Ila nikwambie Ngosha, hii ni 2025 hadi ifikie 2026 siwezi kukubali eti kwamba nikaendelea kuwa maskini. Siwezi kukubali hatima yangu ikapotea hivi hivi. Asa nitapambana usiku na mchana, jua na mvua, Ili niweze kufanikiwa. Hawezi, yaani haiwezekani mtu aje brother, mtu anakuja na yani oya, ujue inauma sana. Yaani mtu anakuja kutukana mbele ya mkeo. Anakufukia kama mtoto. Inaniumiza sana sasa.
Kiumbani, unaongea hivyo ukiwa na maana gani ndugu yangu?
Na maana ya kwamba tutafute vya kwetu hata kama ni kidogo, lakini hakina masimango. Ngosha, mimi ngoja niende. Nitakuja kwa wakati mwingine.
Usijali kaka, hapa ni nyumbani, muda wote unaweza kunikuta. Mimi niko na wewe sambamba.
Basi sawa, uwe na siku njema.
Moyo unajawa na hamu ya ukaribu kutoka kwako. Nazidi kupagawa kwa tabasamu lako. Natamani kukukumbatia nilipate joto lako. Na busu la mahaba mate nalimezea. Natamani nilipate kutoka kwako Kiumbani. Kwa kuwa Latina ameamua kuchukua maamuzi ya kurudiana na ex wake, sitoruhusu nafasi hii kuipoteza. Na sitotamani kukuona ukilia kwa ajili ya mapenzi. Maana wewe ni mtu unayejali hata kama huna pesa, ila unajua kupenda. Latina, utanisamehe kwa hili. Kiumbani, I love you.
Chuga, kuna nini? Mbona simu yako imekuwa ni ya ghafla mno?
Hata mimi mwenyewe sielewi. Maana ulinipa kazi ya kumfuatilia Latina pamoja na Mpinga. Katika kumfuatilia kuna mdada aliniona. Alafu cha kushangaza, yule mdada ananiandama sana. Na hayuko peke yake, yuko na mwenzie. Afu na inavyoonekana kuna mtandao mkubwa sana ambao unawafuatilia wakina Latina. Brother, kuwa makini sana. Hii jambo sio dogo kama unavyolidhania.
Ni wakina nani hawa wanaocheza na akili yangu? Na huyo dada yupoje?
Kiukweli mimi siwezi kumuelezea. Labda nitafute picha yake, nikipata nikuletee ili uweze kumuona.
Basi sawa, fanya hivyo. Na ukifanikiwa, wewe mwenyewe unanijua kwenye masuala ya maokoto. Waga siumbishaji.
Basi sawa bosi. Mimi ngoja nikafanye kazi.
Kwa hiyo kuna mtu mwingine yupo nyuma ya pazia ambaye anataka kucheza na akili yangu. Sawa, nitajua tu. Mbivu na mbichi.
Mpinga, nimekuelewa ulivyoongea. Ila tu naomba nikushauri kitu kimoja. Katika maisha usipende kuchukua maamuzi ukiwa na hasira au ukiwa na furaha sana. Labda tu nikwambie kitu kimoja. Usiukate mti unayekuletea kimvuli eti kwa sababu unakuangushia majani ukiwa unasema ni takataka. Nikwambie kitu kimoja.
Katika maisha ili ufanikiwe lazima ukutane na dhulba, lazima ukutane na mitihani. Unaweza ukasema maisha ni magumu tunayoishi hapa, ukadhani labda hata wazazi wako wenyewe ili wafanikiwe waliteseka. Kwa katika maisha lazima una subira, ndipo utakapofanikiwa. Alafu kitu kimoja, mimi ni maskini, sina chochote. Ni kweli kama unavyosema Mpinga, mimi ni maskini wa mali, ila ni tajiri wa fikra. Kila kitu kinachokuja kwenye maisha kinakuja kwa utaratibu, ila kikubwa tu utakuwa na subira na imani. Kipindi cha utajiri ni Mwenyezi Mungu mwenyewe akikunyoshea, na sio kama unavyodhani.
Bado sijakuelewa na hizo tarabu zako. Maana unaona kama vile unaniimbia ngonjera tu.
Nikwambie tu kitu kimoja, usikitemee kisima mate. Ingali ipo siku utakuja kuyahitaji hayo maji uyatumie kwa shida yako, afu utakuwa umeshachafua.
Shemeji, nakuheshimu tena nakuheshimu sana tu kwa sababu dadangu anakupenda. Yaani hadi kuna muda nikikaa naona kama vile nilijichanganya kuja kukaa hapa hivi. Sijui hata nilifuata nini huku yani.
Shemeji, naona sasa hivi umebadilika sana, na hii yote ni kwa sababu Shadrack anakuja hapa, kwa sababu amenizidi pesa, yeye ana pesa kuzidi mimi. Sawa, labda nikukumbushe kitu kimoja. Nyoka huwa anaweza kubadilisha magamba, ila sio sumu yake. Na maanisha ya kwamba mtu ambaye anarudi kwenye maisha yako ingali aishie kukuumiza nyuma, muogope sana. Shemeji, usipende kukumbatia moto ukiwa unadhani moto huo unazima, ingali unakuteketeza. Shemeji, naomba uwe makini sana na mambo ambayo unayafanya, na naomba uwe makini sana kwa jambo ambalo unalitaka kulifanya. Nakupenda sana, nampenda dada yako, na ndio maana nimeamua kuishi na wewe. Nilikuwa na uwezo wa kukukataa wewe na dada yako nikaendelea kuishi naye na vizuri tu. Shemeji, kama ulivyosema, unaniheshimu kwa sababu dada yako ninaishi naye. Endelea kuitunza hiyo heshima. Alafu shemeji, nikwambie labda kitu kimoja. Katika vitu mnavyovifanya, sio kwamba sitambui, naelewa. Mimi ni mtoto wa Uswahilini. Jambo lolote linaloendelea nalijua. Sio kadhani ni siri.
Mapenzi ona yananipa tabu, kama ushenzi mimi naachwa bila sababu. Hey. Kila siku mimi ndo mtu wa kulia tu, kulia tu. Kila siku mimi ndo mtu wa kulia tu, kulia tu.
Halo Zungu, mbona nichanganya see? Unajua kilichompata Kipara? Unajua mpaka sasa hivi Kipara yuko ndani? Hakika mimi unanichanganya sana, mimi sikuelewi kabisa. Hapana bana. Mimi sipendi game za namna hiyo, yani sipendi kabisa. Sawa. Basi naomba tuonane. Okay. Fanya hima juu chini tuje tuonane. Sawa.
Baba, nimesikia kile ulichozungumza na Zungu. Ni mpango gani mmepanga unaokuvuruga baba yangu?
Hakuna kitu chochote kinachonivuruga binti yangu isipokuwa ni masuala ya kikazi tu. Wewe mwenyewe unajua kazi zetu. Kwa hiyo sidhani hakuna jambo lolote linalonisumbua.
Lakini baba, masuala ya kikazi ndo mnagombezana? Okay, masuala ya kikazi. Masuala ya kikazi, Kipara ameingia vipi hapo? Na nimesikia amewekwa ndani. Ina maana umeshakuwa askari mpelelezi? Maana mimi najua babangu ni mfanyabiashara. Imetokea na vipi na upelelezi?
Hapana, hiyo haikuhusu. Haya ni mambo yetu binafsi. Kwa hiyo haikuhusu, naomba uachane na hizo habari kabisa.
Sawa baba, naomba unisamehe kwa kuingilia mambo yako na samahani kwa usumbufu. Lakini babangu mimi nakupenda sana, ndio maana sitaki furaha yako ipotee. Lakini baba, sio wote wanakuchekea wanakupenda babangu.
Wakati mwingine sipendi uniulize maswali yako ya kipuuzi.
Utanikera.
Ni nani amekwambia unipige picha bila ridhaa yangu?
Ni wewe tena. Kwa kumbe siku zote nakulaziaga damu na nichukuliaga poa. Si ndio?